Joyce Laboso amezikwa. Mwili huo umezikwa nyumbani kwake eneo la Fort Ternan Muhoroni katika kaunti ya Kisumu.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wamehudhuria hafla hiyo ambayo imetawalwa na sifa kwa marehemu, sio tu katika uongozi wake katika siasa, bali pia katika nyanja mbalimbali, kwa mfano alipokuwa mwalimu na hata mwanafunzi. Mumewe wa miaka 35 Edwin Abonyo amemsifia mkewe akisema kwamba alikuwa mama, mke na kiongozi ambaye mienendo yake ilikuwa ya manufaa kwake, wanao na hata kwa jamii nzima. La mno amehakikishia familia ya mkewe kwamba kamwe hataiacha.
So love, rest in peace, and we'll try to emulate you in that region. And I think and I believe that I'm also her student in a way.
Aidha, magavana wanawake waliosalia ambao ni Anne Waiganjo wa Kirinyaga na Charity Ngilu wa Kitui wamesema ingekuwa busara kwa naibu gavana Hilary Barchok atakapoapishwa kuchukua wadhifa wa ugavana rasmi wiki ijayo kumchagua mwanamke kuwa naibu wake kwa ajili ya heshima ya marehemu.
She was very, very committed, as you have heard, to women empowerment. And we just want to request, with your support and the Deputy President's support, that in Bomet and in her honor, that the governor who's taking over sees it in her honor to choose a lady deputy governor to honor our sister.
Akisisitiza mienendo ya marehemu, Rais Uhuru Kenyatta amesema alikuwa ni kiongozi mwenye maadili na mfano wake ni wa kuigwa. Amewashauri viongozi kuiga mfano wake.
Mimi nasema kwako Edwin na kwa watoto, kwa sababu leo nyinyi ndio mtawachwa na mzigo mkubwa kushinda mtu mwingine ambaye yuko hapa. Nataka mjue huo urafiki tulikuwa nao pamoja na bibi yako, huo urafiki sasa ni urafiki wetu na wewe, watoto wako na familia na jamii yako.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi amesema marehemu alikuwa kiongozi mwenye hekima kwa wote na mfano wake ni wa kuigwa.
Mwanzo kabisa ni kujiunga na Wakenya wote kuomboleza shujaa wetu Governor Laboso. Mimi nilimtambua wakati alikuwa kule bunge tukiwa na yeye. Alikuwa mbunge shupavu, alikuwa kiongozi wenye fikira na hekima, na yeye amewacha alama kubwa.
Seneta wa Baringo Gideon Moi alisoma hotuba ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi huku akimwomboleza marehemu kama shujaa na kiongozi wa watu wote. Aliongezea marehemu alichangia katika maendeleo mjini Kericho.
I learned of the death of Honorable Joyce Cherono Laboso with sadness and a great sense of loss. I knew of Joyce since her childhood, as her parents, my acquaintances, were influential in the areas of farming, business, and community leadership in the then Greater Kericho.
Laboso alifariki dunia Jumatatu wiki hii baada ya kuugua saratani tangu mwaka 1991. Amewaacha mume na wana wawili. Alifariki akiwa na umri wa miaka 58. Ikumbukwe Laboso alijitosa siasani mwaka 2008 kufuatia kifo cha dadake Lorna Laboso aliyefariki kufuatia ajali ya ndege. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema palipo wema. Elias Ombogo, Runinga ya KUTV.